Wewe kama mtalii, lakini pia kama mwekezaji ambaye nadhani umewekeza sehemu nyingi, basi ukiangalia sehemu za kuwekeza uitazame pia Kisarawe kwa jicho la kipekee, kwa sababu ukiangalia pia Kisarawe iko karibu sana na Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu akitaka kupumzika sio lazima aende mbali, anaweza akapumzika hapa hapa na akafanya yale mambo ambayo angefanya mbali kwa bei ya chini zaidi, kwa maana usafiri inakuwa ni bei nzuri, lakini yale mambo ya kiutalii, kupumzika anayopata pengine ni nzuri zaidi kuliko angeenda mbali. Kwa hivyo mimi kifupi ni kukaribisha hilo, lakini pia nitumie fursa hii kukukaribisha pia kwenye tamasha letu ambalo tutalifanya kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7. Tutazindua, tutakuwa tuna wageni mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya hapa Tanzania, lakini pia tutahitimisha kwa kuwa na riadha, kwa sababu tunaona watu wengi siku hizi na hasa vijana wanapenda kuimarisha afya zao, na kuna makundi mengi sana ya riadha, jogging na kadhalika. Kwa hiyo tukaona pia ni fursa nzuri ya kuwa na tukio la aina hilo kuvutia watu kufika, na wakifika watu hapa wataweza kupata mengine juu ya Kisarawe. Kwa hiyo na mimi nikaribisha wewe na timu yako ya Wasafi Media, lakini pia wasanii wako wa lebo yako wa WCB kuweza pia kushiriki nasi kwenye hili ambalo tunaliendea hapa Kisarawe. Karibu sana.
Ya taasisi nzima ya Wasafi, sisi tunakushukuru sana kupongeza kwa sababu unajua Kisarawe ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Hakuna mtu ambaye anaweza kutafakari kufikiria labda inaweza ikawa ni kitu ambacho kwanza watu wanakizingatia kinabadilika, kinakuwa fashion. Unajua kwa sisi vijana sasa hivi tuna kitu ambacho wanataka kuona kitu kipi sasa hivi kimetengenezwa kuletwa ufashion na usasa. So tunapenda namna wanavyoitengeneza na kuifanya sasa inabadilishwa kutoka katika mtazamo watu walikuwa wanaowaza zamani unakuja mtazamo mpya. Mfano mzuri, juzi mimi nilikuwepo hapa, ilikuwa tuna shoot shoot, nikapita maeneo ya kule ambapo naamini kadri wa Tanzania watazidi kuiona na watu wa nje watakuja kutembelea zaidi, na watu watakuja kuwekeza zaidi. Na leo nimekuja pia tena kutembelea vivutio tofauti tofauti kutazama, na naamini pia nitakuwa balozi mzuri wa kuambia watu wengine kama jamani, watu wafike Kisarawe kuna jambo hili na hili. Na uzuri panajiuza, panavutia penyewe, sio kitu ambacho kinafekiwa labda uongo na kweli, mradi kuwavutia watu, ni kitu ambacho chenyewe kabisa kinaonyesha ni kizuri. Na mimi nikupongeze wewe na afisa wako wote, kwa sababu tunajua sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, especially kwa sehemu kama Kisarawe. Mtu anaona utaanza vipi, tulivyokuwa mwanzo kumekaa ni tunaonekana nyuma sana yani. Lakini kadri siku zinazidi kwenda watu wanakuwa na mtazamo tofauti, na kwa vivutio hivi vinavyovifanya sasa hivi, na mimi vitawaleta watu wengi sana. Na mimi kama kijana ambaye napenda kuwekeza katika pita pita yangu leo, tangaza sema mbona mimi naweza kunifaa kuwekeza, nitawekeza kwa sababu kuna maisha leo na maisha ya kesho pia. Leo tunafanya kazi ya muziki, lakini huwezi kujua kesho muziki tena huwezi kuimba tena. Kwa unapowekeza nyumbani kwenu kwanza ni salama zaidi, lakini pia unaongeza ajira kwa vijana wenzako wa Kitanzania na maisha yanaendelea.